Na huku baada ya kuondoka pale na tunaendelea kuwasiliana nao, jamani, mbona mtokee kwenye msiba? Da bwana, kuna dharura huku, mimi kuna ndugu yangu amekufa na mimi niko kwenye msiba huku na wengine wamekuja kwenye support. Basi tukatengeneza hivyo, lakini kwa tunasikia tu kwamba bwana, sawa, taratibu za msiba zimeendelea na watu mpaka wamezika salama. Nasema sawa, tunarudi tunaambiwa kwamba na rafiki yenu yuko hoi sana, yuko hoi sana sana, anaumwa sana. Kwa hiyo tunaomba sana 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 mumsaidie rafiki yenu, anaumwa sana. Ndugu zake ndio wanatuambia maneno hayo wakati tumerudi sasa, tupo kijiweni. Tukamwambia sawa, tuko pamoja. Haya haya, kila mtu anaogopa kwenda kumwangalia, kila mtu anaogopa kumsaidia, kwa sababu tunajua ukimsaidia ama ukienda kumwangalia yatatokea tulioambiwa. Tukawa tumejitenga namna hiyo. Mwenzetu akawa yuko hoi, yuko hoi, yuko hoi. Cha kusikitisha zaidi, amekwenda yule ambaye dereva wa bodaboda tuliokwenda kumzika kule Amani, amekwenda yeye kwenda kumwangalia. Baada ya kufika pale, kwa maelezo yake ambayo ananiambia mimi kwenye simu, anasema huyu amekuja kuniangalia, maneno aliyoniambia, utakufa bila ya kuondokana na hiki ambacho mmekifanya. Oga dawa za mganga, fanya mambo ambayo mganga atakwambia, fanya kinga, utanusurika na hili. Bila ya hivyo utakufa ama utateseka sana. Mimi nimekuja kukupa tu ushauri wa bure. Anayesema hivyo ni yule maiti ambaye kule aligeuka nyoka. Yule bwana ananihadisia, ananiambia, nakwambia kabisa katokea yule, mimi na hapa yani mimi nashindwa kuelewa. Nikamwambia sawa, kwa hiyo unasemaje kwa hilo alilokuambia? Mimi niseme nini? Niseme nini? Nikamwambia mimi nasema tu unasemaje? Ah, nilijua nataka kunishauri tena niende kwa waganga. Nikasema du, waliosema sikio la kufa alisikii dawa hawajakosea.